Asante sana jamani, habari zenu? Ni matumaini yangu mko salama. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, majeshi majeshi, tumsifu Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega.
Nguvu ya Omega. Kuna watu wanajibia moyoni. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya heshima ambayo waandishi wa habari wamekuwa wakiitoa kwenye maandalizi ya mkutano mkubwa kabisa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Lakini leo tena tuko mbele yenu. Tuliwahi kuwa hapa I think last week or 2 weeks ago, tukiwa tunazungumzia kwa habari ya mkutano mkubwa kabisa, na mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga alishare na nyinyi mambo mengi. Leo ukiangalia kwenye meza hii unaona kuna ugeni. Umesikia kuna watu wametoka Cameroon, kuna wengine wametoka Zambia. Unajiuliza hawa kina Maimartha wametoka taifa gani? Naelewa maneno hayo. Sasa jambo ambalo nikupongeze Prophet ni upendo ulionao kushirikisha watu wengi, kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na huu mkutano. Hichi kikao cha leo tumeitisha kikao hiki ili kuwataarifu Watanzania wasiwe na mshangao pale ambapo wanakutana na mabalozi wa mkutano huu mkubwa wa Injili wakiwaambia kuhusiana na yale yanayoenda kufanyika kwenye uwanja wa Taifa kuelekea kwenye mkutano mkubwa kabisa. Ndio maana unaona leo tuko hapa na tuko wachache kama ambavyo huwa tunasema. Hapa tuna namba kubwa ya mabalozi wa mkutano huu, wengine mtakutana nao huko kwenye posti wakiwa wanashare habari hizi, wengine wako nje ya nchi. Tulikuwa tunawasiliana wakina Ndalo wako Dubai, lakini ni mabalozi na wamekubali kuifanya kazi hii. Wakina Rose Ndauka hawako hapa, wakina Chuchu Hans hawako katikati yetu leo, wote wamekubali. Wakina Mpoki mnakumbuka alikuweko hapa na wametoka kwa sababu ana kipindi jioni. So tunachomshukuru Prophet, ameweza kupita kwenye engo zote kuhakikisha kila mtu ambaye ana access na watu anawakaribisha watu kwenye mkutano. Kwetu sisi ni baraka kuaminiwa na Prophet. So unaweza kuona timu nzuri ya influencers kutoka kwenye tasnia yetu, na wakifanya kazi vizuri wakiaminiwa. Prophet ameweza kukutana nao na kuwaomba wawe sehemu ya mabalozi kuwakaribisha watu kwenye mkutano. Tafadhali Prophet, karibu sana uzungumze na Watanzania.
Asante sana. Kwanza niwashukuru sana kwanza waandishi wa habari, najua hii ni mara nyingine katika mwendelezo wetu wa maandalizi. Tumekutana wiki iliyopita tukiwa tuna watangaza waimbaji ambao watakuwepo na wengine wameshare, na nadhani klipu zao tumekutana nazo nyingi. Lakini leo ya Yesu Kristo kwanza. Watu wengi wanaweza wakawa na baada ya hapa ya watu wanasema sasa mkutano wa Injili mpaka wameweka kina Masanja, sio kina Dula, sio kina nani nani, wachekeshaji hawa huwa wako serious, sio kina nani. Lakini Yesu Kristo aliletwa au alikuja purposely kwa ajili ya watu wote, hakujali dini, si kabila, muonekano au nini, au jamii fulani au kazi yoyote.
Yes. Au kazi.
Kuna watu hapa wana kazi, hizi ni sehemu ya kazi, lakini ni waumini wazuri wa dini zao na madhehebu yao. Au naongea uongo jamani?
Hapana baba.
Au nyie hamsali?
Tunasali. Tunasali.
Eti wanasema wameokoka.
Tumeokoka.
Yaani jana hamsali?
Tumeokoka, tumeokoka.
Kwa hiyo hawa pia tusione kuna sehemu ya kazi. Mimi huwa nawaambia kwamba kuna Prophet SS Rolinga na kuna Mr.
Yes.
SS Rolinga. Hizi ni kazi mbili tofauti. Unaweza kukutana na Mr. SS Rolinga yuko anafanya kazi zingine kabisa.
Yes.
Anafanya biashara, anafanya nini, yuko shambani, yuko wapi, au kamkuta yuko bichi, amevaa kaushi na pensi.
Yeah.
Sasa waandishi wa habari mnaanza kusema Rolinga hakutwa na pensi na kaushi na... Lakini yule ni Mr., sio Prophet.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna prophet na kuna wewe ambaye ni mwandishi wa habari kwa jina lako, lakini una jina ambalo ukienda kijijini wanakuita kama mtoto wao. Kwa hiyo leo kazi kubwa tulionayo ni uwanja wa Taifa na ni wiki hii.
Yes.
Leo tunaongelea ni tarehe 3, kesho tarehe 4 tunampokea Apostle John Chi ambao sisi wote ni chimbuko au watoto wa Prophet TB Joshua. Na tunajua wiki hii tunaenzi kifo cha miaka 3 cha Prophet TB Joshua ambao ni Jumatano tarehe 5. Aliondoka tarehe 5 mwezi wa 6 na Jumatano tarehe 5 mwezi wa 6 atakuwa amefikisha miaka 3 ya kifo chake. Aliondoka kipindi kile cha awamu ya 5 ya hayati Magufuli, na yeye akaondoka hicho hicho kipindi ambacho kiliondoka wapendwa wetu wengi wengi sana. Kwa hiyo na yeye wiki hii ndo wiki ambayo aliondoka kwenye maisha yetu haya ya hapa duniani Tukiamini yuko kwenye maisha mengine ya huko ya umilele mbele za Mungu wetu na Bwana wetu. Kwa hiyo tarehe 5 anafikisha miaka 3. Lakini tarehe 4 kesho tunapokea huo ugeni wa Apostle John Chi, na tarehe 7 uwanjani sasa, uwanja wa Taifa, ndo tunaanza mkutano wetu wa Iponye Ardhi Yetu Afrika na Iponye Tanzania. Na tuna watu wengi waandishi wa habari, nadhani hiyo Juma tarehe 5, tarehe 7 uwanjani utapata habari nyingi sana. Yaani habari za tarehe 7 na tarehe 8 ni habari kutokea uwanja wa Taifa. Sababu siku hiyo Mheshimiwa Rais kama ratiba yake atakuwa amerudi, atakuwepo, lakini kama hajarudi tayari ameshatoa maelekezo kwa Waziri Mkuu na ofisi yake tayari imesha confirm, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na ofisi yake, lakini ufungaji makamu wa rais. Kwa hiyo habari yote Tanzania yote, habari kubwa ni uwanja wa Taifa tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo wanahabari, najua tutakutana tena kesho mapokezi, lakini tutakutana tena katika kilele sasa cha kumalizia maandalizi haya tarehe 7 na tarehe 8 uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa.
Yes.
Tumekuwa tukisikia watu wengi wanakimbilia uwanja wa Taifa kati ya hizi timu ambazo Masanja alisema, mimi sio mwanasoka na wala sina timu, timu yangu ni hii nilionayo leo, timu yangu ni ninyi.
Yes.
Kiniuliza timu ya Rolinga, timu yangu ni waandishi wa habari na mabalozi.
Sasa.
Kwa hiyo mimi ni timu waandishi wa habari na mabalozi. Kwa hiyo tunaamini kabisa jambo hili ni kubwa, linahusisha viongozi wa dini wote kwa maana ya miamvuli yote, Roman Tech kwa maana ya mapadi, usione usishangaa unaona mapadri pale, wachungaji, mitume, manabii, KKT, sijui au CPCT, Pentecost Church mpaka BAKWATA, kila dhehebu litatoa mwakilishi wake kwa ajili ya huo mkutano, kwa pamoja, kwa kuungana kuombea nchi yetu ya Tanzania na kuombea nchi bara letu la Afrika. Lakini tuna mabalozi wa kutoka maeneo mbalimbali ambao wanawakilisha nchi zao walioko hasa hapa nchini Tanzania. Tuna zile mihimili yote, serikali, bunge na mahakama, wote, kila muhimili utatoa watu wake. Tuna wananchi, tuna vyama mbalimbali vyote vya kisiasa na visivyo vya kisiasa. Tuna wa Tanzania sasa ambao ni wa hapa Tanzania, ambao tunataka sasa mabalozi wetu wapeleke habari kwa Watanzania, hasa hao wanaoishi Dar es Salaam katika jiji lao na wanaotoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Lakini tuna wageni kutoka nchi zingine, mataifa mengi, ikiwepo taifa la Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, haya mataifa yaliyotuzunguka, Kongo. Lakini tuna wageni wetu maalum waliotoka Kameruni waliokuja na Apostle John Chi. Lakini tuna wageni kutoka Zambia, Malawi, Marekani, Uingereza, Dubai. Kwa hiyo tunakusanya wote kwa ajili ya tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kazi yetu sisi ni kuhubiri Injili na amani ya nchi yetu ya Tanzania, kutangaza amani kwamba nchi yetu tumebarikiwa kitu kinaitwa amani, na ndo main dini yetu kinaitwa amani. Nchi zingine hakuna amani, na kama hakuna amani hata kazi yako ya uandishi wa habari inaweza ikawa ngumu, kwa sababu una rekodi lakini kuna bomu limerushwa. Lakini nchi yetu kuna wachache sana hata ulishasikia risasi, wachache, au ukaona bomu hivi kwa macho wachache sana.
Yeah.
Hata Masanja sidhani kama uliwahi kuona bomu hivi, bomu.
Kwenye video tu unaona bomu
Kwa hiyo hiyo tunaitakiwa kuitunza sana amani yetu.
amani.
Kwa hiyo haiwezi kutunzwa bila maombi na makongamano haya ya watumishi wa Mungu wote kuombea nchi yetu, na tukielekea uchaguzi wa 24, 25. Kwa hiyo na tunajua 24 kuna serikali za mitaa uchaguzi na 25 uchaguzi mkuu. Lakini tukiachana na hayo, kuombea watoto wetu wa Kitanzania, wanafunzi, vijana, watoto wa kiume, wa kike, wamama, wazee na viongozi wetu wanaotuongoza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Hawa ni sehemu ndogo ya mabalozi, lakini kila mmoja anayepata clip hii ambayo una influence ndani ya nchi na nje ya nchi, tunakuomba video hii unapoipata, hata kama hujatangazwa hapa, inawezekana Masanja kakusahau au kuna namna Masanja kapitishiwa namna fulani kaamua kukuweka nje ya boksi.
Umeona eh?
Kwa hiyo mimi sasa ambaye mwandaaji, mimi ninakualika rasmi kwamba yeyote ambaye una influence ya kumwambia jirani, jirani wa jirani, rafiki au rafiki wa rafiki, ndugu au ndugu wa ndugu na kuendelea, unapopata hii video au unapoona tangazo hili, alika watu kuanzia saa 12 alfajiri asubuhi siku ya tarehe 7 Wanaanza kuingia Watanzania, ndo priority.
Yes.
Wanaanza kuingia Watanzania, wananchi, na saa 5, saa 4 wanaingia wageni kutoka nchi mbalimbali. Saa 6, saa 7 wanaanza kuingia wale viongozi na wageni maalum ambao tunawaheshimu kwa maana ya mamlaka waliopewa, kwa maana viongozi wa serikali, mabalozi na kadhalika. Kwa hiyo waandishi wa habari tunajua saa 11 nyie ndo wa kwanza kufungua geti kuona kila kitu. Kwa hiyo priority wanasema kipaumbele. Kwa nyinyi ndo wenye kipaumbele cha kuwahi kuingia pale uwanja wa Taifa na kupata matukio mengi. Kwa hiyo hawa mnaowaona walioko nyuma yangu wageni, na hawa ambao tumesema ni mabalozi na wengineo ambao wako nje ya nchi, ambao wengine wamepata udhuru na wengine walioenda kuandaa vipindi vingine, lakini pia na ambao hawajapata taarifa hii, labda amesahaulika kwa namna moja ama nyingine. Tunajua baada ya hapa kila mmoja tutashare, kila mmoja. Wiki hii tunataka tupige kelele tu kwamba wiki hii kitu pekee kinachoongelewa ni Iponye Ardhi Yetu Afrika, mkutano mkubwa wa uwanja wa Taifa. Una wagonjwa, tunaposema kuponya maanake tunazungumzia uponyaji. Kama watu wako majumbani wanaumwa, wengine hospitalini. Unajua kuna watu hata umuuguze haponi, unamuuguza ukishafilisika haponi, anakufa. Lakini wewe ameshakuacha maskini. Kumbe huo ni ugonjwa ambao labda uliletwa na nguvu za giza ili kufilisi chuma.